Kushirikiana na sisi mpaka muda huu na viongozi wengine wa serikali, pasipo kusahau jitihada za mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushirikiana na sisi na kutuunga mkono katika michezo. Mechi ya leo imeisha penali. Nashukuru Mission Rangers pamoja na King Boss, mmekuwa waungwana kwenye changamoto ambazo tuliweza kuwa nazo, basi tumezitatua na tunaendelea kudumisha vizuri masuala ya michezo. Basi naomba nimkaribishe kiongozi polisi wetu wa kata azungumze kidogo, alafu tumpe nafasi ya kugawa zawadi kwa washindi. Karibu kiongozi.
Awi. Awi. Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Mariamu, ni polisi kata wa kata Kijichi. Tunafahamiana kweli? Tunafahamiana vijana? Eh. Pia ni mkuu wa kituo cha polisi Kijichi. Sawa. Mimi nimefurahi sana kuwa ni mmoja wa watu ambao nimeshiriki kwenye hii Kimbegu Cup. Sawa? Nashukuru kwa sababu vijana ndio nguvu kazi yetu. Yaani mimi napenda kushirikiana na vijana kwa sababu vijana ndio nini? Ndio nguvu kazi. Sawa? Alafu michezo ni afya, ni ajira, alafu tunaepukana na mambo mengi mengi ya ushawishi, hususan mambo ya kihalifu. Sawa? Wewe usipokuwepo hapa sasa hivi kwenye michezo, nadhani upo kwenye makundi ambayo sio mazuri, hususan kuvuta bangi, wizi na mambo mengi, mambo ya kulawiti, kubaka na nini. Utashiriki kwenye vitu hivyo hapo, lakini ukishiriki kwenye michezo kuna mambo yanafanya nini, yanapungua na kuepuka. Katika wilaya yetu ya Mbagala kuna mambo yanaendelea, hususan mambo ya ukatili kwa watoto. Sawa? Tuna takriban matukio matano yametokea. Nadhani kama mnasikilizwa vizuri vyombo vya habari, kuna mambo ya utekaji wa watoto. Watoto wadogo wanatekwa, wanalaitiwa na kupoteza maisha. Tunapita kwenye mashule mbalimbali, wanafunzi hawa ni mashahidi. Tunapita kutoa elimu tukishirikiana na maafisa wa ustawi, lakini tukiwepo kwenye makundi haya, wengi ni walezi, wazazi au wazazi watarajiwa au ni ndugu wa hao watoto ambao wanafanyiwa ukatili. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kwanza kuwataka muwe karibu na watoto, hususan kipindi hichi mashule yamefungwa, watoto wako likizo, wanazurura mitaani. Mimi ni mkali sana nikiona watoto wanazurura na waita na kuwauliza, kwa sababu hatutarajii haya matukio yaendelee kutokea, kwa sababu tunatoa tahadhari, mhalifu bado hajapatikana. Kwa hiyo mhalifu bado yupo kwenye nini? Kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tunashauri matukio kama haya yakitokea kwenye jamii yetu, tutoe nini? Tutoe taarifa, tutoe taarifa. Tuna viongozi mbalimbali, tuna mjumbe, tuna mwenyekiti, polisi kata, mimi nipo, namba yangu hakuna viongozi ambao hapana. Kwa hiyo tunapoona katika matukio haya ya kihalifu tusifumbie macho, tunatakiwa tutoe nini? Taarifa, ili kijiji yetu iwe salama. Tumeelewana vizuri? Yaani mimi sitarajii hayo matukio, nataka tu niyasikie kwa wenzangu, sitarajii na mimi kijiji yanitokee, kwa sababu nitakuwa niko sehemu mbaya. Tumeelewana vizuri? Lakini hayo matukio yako mbali, yametokea mpaka Kuu, Kibonde Maji ni majirani. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye sehemu ya hatarishi, pengine katoka Kibonde Maji kwenda Mbagala Kuu, hatuwezi kujua kama atakuja kwenye kata yetu ya Kijichi. Kwa hiyo watoto, walezi, wazazi tunatakiwa tuwalinde watoto. Pia bango letu hili linazungumzia tunaenda kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo uchaguzi upo kikatiba, sawa. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tujiandikishe kwenye hilo daftari. Kuna wengine pengine tulikuwa hatukutimia miaka iliyopita, sawa, ni haki yako ya kikatiba. Kwa hiyo natakiwa wewe kama mwananchi, ni haki yako kwenda kumchagua kiongozi ambaye unaona anafanya nini, anafaa. Ukikaa nyumbani ukienda kupiga kura, yule kiongozi akichaguliwa, alafu wewe ukalalamika, wewe umepoteza haki yako. Pengine kura yako wewe ingemfanya yule ambaye humtaki angefanya nini, angepoteza ule uongozi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mimi nashukuru na Niwapongeze sana kwa kushiriki kwenye mashindano haya. Mimi mwenyewe natarajia na mimi mwakani niandae